MC Petit, ushindi wa magoli 4 kibindoni kwa 0 dhidi ya African Sports. Kwanza mechi yenyewe ilikuwa unaitafsiri kama mechi ya namna gani?
Tulikuwa tunaona ni machi ngumu.
Dhidi ya African Sports.
Machi ngumu kwa sababu na wenyewe wanapambana mpaka jinsi ambavyo wanafika hapa.
Sawa sawa.
Ila tunashinda ushindi mzuri, goli 4, alafu kikosi ya pili. Kikosi ya pili Master Nanga.
Kwa kikosi hiki cha pili cha ushindi wa magoli 4 kina tafsiri nini ndani ya mziki ule wa mnyama mkali wa mwituni?
Tunao kikosi pana.
Hii ndo tafsiri ya kikosi kipana. Mimi nilikuwa sijui bwana.
Sio wale wengine kikosi au kauka ni kuvae.
Kuna watu wana kikosi kauka nkuvae. Nani hao?
Hata isipokauka pitisha pasi hivyo hivyo.
Itakaukia mwilini.
Itakaukia mwenye.
Joto la mwili ni kama jua.
Itakaukia. Alafu usuli wa macho wa leo. Goli imefungwa na Mzanzibari.
Maana yake nini? Yaani una maana gani kusema hivyo?
Alafu goli kali. Unajua ina maana gani?
Niambie.
Ile ni kuwapa pole Wazanzibari na kuwatuliza wale wazazi ambao watoto wao wananyimwa haki yao.
Wanataka kusema wale wanaokula ugali na sukari. Wewe.
Watu ambao wanakula ugali na sukari. Wewe unajua ugali na sukari?
Sasa nyinyi mnawapozaje?
Si Mzanzibari nyenzie. Si damu wote wana Zanzibari. Amelia alikuwa amini. Kweli kakangu no mtu ulikuwa unakula ugali na sukari. Mama alikuwa anakula ugali na sukari.
Hivi ugali na sukari unakuaje? Peti.
Mbaya, nimekula milio mbaya.
Umekula? Bwana, mbona wenzako wamekula nani bwana?
Mbaya. Mbaya, mbaya, mbaya Master Nanga, Master Nanga.
Wenzako wamekula pale Buguruni bwana. Buguruni pale wenzako wamekula ugali.
Mbaya, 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 mbaya.
Au hujaona Buguruni watu wamekula pale ugali na wanasema mtamu kweli kweli.
Wamejikaza tu, wamejikaza tu.
Wanasema mtamu.
Wamejikaza.
Wanajikaza au shida zinatofautiana?
Ugali na sukari ni mbaya. Ukiona mtu amekula ugali na sukari akaenjoy ni kwa sababu ya matatizo.
Yaani shida zinatofautiana. Mwingine akipanda daladala atasema mbaya, lakini wengine tunasafiria.
Sio shida ina Nakwambiaje? Ukiona mtu anakula ugali na sukari,
Bwana, huu ndio ugali na sukari.
nimekula, nimetema. Nimetema.
Bwana Petit wewe kabisa ni ugali na sukari. Katengeneza nani ugali wako huu na sukari?
Unajaribu tu mwenyewe unajitengenezea. Alafu unaangalia. Hii hapa ugali na sukari. Mbaya.
Bana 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 Petit.
Hailiki.
Ana sukari ilikuwa nyingi kiasi gani? Robo nini?
Hailiki.
Hii sukari ilikuwa robo.
Ilikuwa robo.
Sasa mwanangu wote kuniambia robo. Kwani robo ya sukari shilingi ngapi?
Sijui hata ilikuwa mwenye pesa ngapi. Nilituma tu mtu.
Maana robo ya sukari mimi ukija kupiga piga mahesabu hapa na pale unaweza kupata hata nyanya za kachumbari.
Ndio nasema hivi. Inafika muda hiyo nyanya unakula mpaka ndani zinaota shamba. Sasa unatafuta kitu kingine.
Rangi inabadilika.
Hela sasa unakuta hela ya nyanya hamuna, ya kitu gani hamuna, ndani tunao nini? Tunaunga na sukari. Basi ipike ugali.
Yaani nyanya hamna, hela hamna.
Hamuna.
Ndani kuna sukari na unga.
Matungulu basi ishatengeneza ugali.
Unafanyaje? Sasa gesi ilikuwepo? Ugali umepikwa na nini sasa?
Unafanya kitu ndio nakwambiaje? Ndani tayari tunayo ugali, unatafuta mboga hamuna, hata nyanya hamuna. Basi panao ni sukari tule nayo hiyo hiyo. Ila ukiwa Master Nanga, ukiona mtu anakula ugali na sukari anafurahi, basi ujue hiyo ni nani?
Shida, matatizo, changamoto za kimaisha, uchumi.
Problem mbaya ya juu. Sasa fikiria Faisal aliyotufunga si Mwanza, kumbe nyumbani mama anakula ugali sukari.
Hivi ile shuti la beauty beauty, kumbe nguvu ya ugali na sukari ile.
Sio yeye, mama yake ndo anakula ugali na sukari nyumbani.
Kumbe mama ndo alikuwa anakula ugali na sukari.
Maisha ngumu, hela
Akipiga simu kwa mtoto bwana huku.
hali mbaya, hali vitu haieleweki. Sasa goli leo imefungwa na Mzanzibari, ametuma salamu kule kwamba mama usijali, nimeumia sana kula ugali na sukari.
Kama poleni sana ndugu zangu. Sasa.
Kwa hii iwapoze Wanazanzibari yote, iwapoze watu gani? Wa mama ambao watoto yao wananyimwa haki yao, hawaoni matunda ya watoto yao.
Haki yao.
Hii goli, kwa hii goli ya leo, ile goli ilikuwa goli ya ngapi? Ya 4, ya tatu.
Ya nne. Ilikuwa goli la tatu, goli la nne kafunga bwana mdogo namba 21 mwanamke.
Sasa ile goli ya tatu ndio ilikuwa ni juu ya pole, kwamba tunatoa pole.
Sasa baada ya ushindi huu mnono wa magoli 4, ishara iko namna gani kwenda kwa Vipers Jumanne?
Ni moto.
Ala.
Vipers hiyo siku Master Nanga. Hakuna excuse, no excuse.
Yaani Vipers hana cha nani?
Na kwanza ana uwezo wa kufunga Simba hapa.
Yaani Vipers
Vipers alimfunga tu Yanga hapa, ila sio Simba.
na ndio uwezo wake.
Na ndio uwezo yake. Ilimfunga tu Yanga, sio Simba.
Kwa ina maana unataka kuniambia kwa Mkapa Jumanne, yani Vipers inabidi achague kati ya kukubali kufungwa na Simba au yeye afungwe na Simba.
Hiyo ndio kitu, ndio chaguzi yake. Au acha yeye ni kuchagua tu nafungwa goli ngapi.
Achague idadi ya magoli.
Tayari ashafungwa, ila nafungwa Goli ngapi?
goli ngapi?
Ndio kitu ya kuchagua.
Ajitutumue tutumue hivi.
Basi. Unakutana na wachezaji wanalipwa kizuri. Unakutana na wachezaji wazazi hawalilii. Unakutana na wachezaji timu ambao mpaka wazazi wako wanaamua tu wao wenyewe. Wanapewa hela. Ukuti ushakutana wapi mchezaji ya Simba mzazi yake analalamika?
Sijaona.
Hamuna. Kwa sababu gani? Analipwa kizuri. Leo tumeona mchezaji mwingine alishapitaga hapo mwenye timu wao anauza mshikaki ya nyau.
Si biashara?
Mshikaki ya nyau.
Afungua biashara.
Fungua wewe. Wewe mbona uzi mshikaki?
Yaani wewe unataka kutuambia wote tuwe na nani leo?
Wewe mbona uzi mshikaki ya
Bwana wewe mbona biashara ya sabuni ni nzuri lakini wewe ufungui kama alivyofungua Mo Dewji.
Hiyo ni biashara Master Nanga. Mo Dewji
Wote hatuwezi kufanya biashara shekhe.
Auzi sabuni, yule ana viwanda ya kutengeneza masabuni.
Ndio wewe mbona huna kiwanda?
Ile level ya juu.
Level zinatofautiana.
Level ya juu. Osomo na ndio kitu naongea level. Leo hii Mo hawezi uza mshikaki. Ukiona mtu anauza mshikaki, mtaji ya mshikaki 4500.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza Peti. Hivi sio kwamba mzee ameona eneo lake lina uhitaji wa la mishkaki akaona afungue kijiwe cha mishkaki?
Hali ngumu. Sasa mbongo te, hali ngumu.
Hali ngumu.
Wewe kule mshikaki ni mtaji ambao hauhitaji hata uwe na 10,000. Unafungua biashara.
Kwani nyama kilo shilingi ngapi mpaka usiwe na 10,000 bwana?
Sasa kilo ya nyama unatoa mshikaki ngapi? Zile za nyau zile.
Kwani ni za nyau? Za nyau ziruhusiwi Tanzania.
Sasa ile mshikaki, wewe ushaona mshikaki inawekwa mwenye ile kitu ya kufagilia mnaita nini? Chelewa.
Chelewa. Mshikaki unaweka kwenye chelewa.
Sasa si mshikaki ya nyau.
Kwani ule mshikaki uko kwenye chelewa? Mimi sijaona vizuri. Uko kwenye chelewa?
Mshikaki inauzwa 200. Mshikaki inauzwa 100 master nga.
Kute nyama bei nzuri tu au iko Vingunguti labda.
Tena zile ile nyama anui buchani.
Vingunguti karibu, yeye anachukua Vingunguti pale mafungu.
Usoma na ya kitu gani?
Ananunua sana, nunua moja kwa moja kule Vingunguti.
Ya kitu gani? Mafungu ndo biashara yake.
Sana nunua Vingunguti moja kwa moja, anaenda moja kwa moja Vingunguti machinjioni.
Ndo biashara. Kwa hiyo ukicheza Yanga ni kujihukumu, ni kujitesa kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Bana, Bana, neno la mwisho mwanangu kwa wana Simba, lakini pia kwa wao watakao kuja kwenda kuumana na mnyama.
Watu ya Simba, neno yangu jinsi ambayo nataka kuambia wao ni kwamba tuendelee kupambania timu yetu. Tuna machi ngumu, tusitolewe mchezoni, tuendelee kupambana na juu ya timu yetu.
Bana,
Tuna timu kikali sana master, kali sana.
ya moto balaa.
Sisi hatuli sukari na ugali.
Bana, shukrani sana Feti.
Messi.
Poa.